Dunduliza.
Karibu sana kwenye Dunduliza, kipengele fulani amazing ambayo inakusaidia kifedha, kifinance, kiuchumi. Kikubwa ni kwamba inahusiana na pesa, money, silver, kisu, money, money, money.
Mm.
Ukisikia harufu hii hapa, nasikia harufu ya Ankara. Yeah. Hiyo sauti ambayo imevutiwa kwa moja katika sauti tatu ambazo zinaleta raha zaidi katika sikio la mwanadamu.
Mm.
Hiyo hilo sikio, unajua hiyo
Mm.
ni nini hiyo?
Fedha.
Asante sana. Umeona hata sauti inabadilikaga.
Eh.
Jamani, asante sana PBZ Bank, benki ya watu, chaguo la watu. Bila kusahau Pepsi Thirsty for More. Pata Pepsi Bigi yenye ujazo wa mililita 600 kwa shilingi 1000 tu, upate kupata safi kabisa, kiu yako kabisa inaridhishwa hapo. Alafu baada ya hapo ndio ufanye maamuzi muhimu kuhusiana na fedha. Leo hii Dunduliza nasemaje leo?
Ah, bwana, leo Dunduliza kuhusiana na familia yoyote. Tukirudi kwenye VVN yetu ya leo, swali kwamba ikiwa imetokea mmeishi tofauti, na ni kitu gani ambacho unaweza kufanya? Lakini pia hata ambapo mnaishi pamoja, ni kitu gani ambacho mnaweza kufanya ili muweze kupiga hatua za kimaendeleo, za kifedha, za kiuchumi? Jambo la kwanza kabisa, kuwe na tabia ya kusevu, yani hakikisha una tabia ya kusevu. Hicho ambacho unakipata usikitumie chote. Na lengo la kusevu ni kwa ajili ya mahitaji yako ya baadaye. Mtu ambaye hasevu ni mtu ambaye anasema baadaye, mimi niko tayari, baadaye likinipata lolote, ikitokea imeshindikana, mambo yakiwa mabaya, nitapokea chochote kitachotokea ni kwa muda huo. Yani kiufupi, mtu ambaye hasevu anasema nikikutana na shida hapo baadaye, ikitokea watu wakinisaidia haya, wasiponisaidia haya, mimi nitaendelea na maisha.
Wanakuambia save for a rainy day. Alafu wanakushauri kwamba savings zako zifanane na kiasi cha miezi 6 ya mapato yako kwa mwezi.
Yeah. Mm. Mm.
Yani wewe unapopata kwa mwezi, ukishapiga hesabu zako, hata kama huna pesa maalum, lakini wewe unabidi umepanga mahali, unakula chakula, kuna umeme, kuna maji, kuna mchango wa hapa na pale, si ndio?
Yeah. Mm. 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 Mm.
And then kuna hela za kuishi ishi kidogo.
Ndio. Eh.
Hizo piga hesabu hapo na usafiri kila kitu kwa mwezi, and then fanya mara 6 ndio ikae kwenye savings, ili endapo wewe umekosa kazi, endapo umepata bonge la janga, hizi zinaweza zikakuokoa.
Eh. Ndani ya miezi 6 unaishi bila kuteteleka.
Ndio.
Lakini pia jamani, uwe na budget. Hakikisha una budget ya mapato na matumizi ndani ya siku, mwezi au wiki. Maana kuna mtu ukimuuliza hivi chakula hapo nyumbani kwako mnatumia shilingi ngapi, hajui. Usafiri wewe unavyoondoka kila siku asubuhi, kwa wiki unatumia shilingi ngapi, hajui. Kwa hiyo
Anakuambia nani mimi? Nani mimi vipi tena?
kwa hiyo unaweza kujiuliza hivi hela yangu inaishia wapi? Kumbe kuna mahali fedha inaishia. Na jambo la tatu ni kuwa na tunasema emergency saving, fedha kwa ajili ya dharura. Maana haujui, unaweza ukawa umekaa hapo ghafla mtoto akaumwa akazidiwa usiku. Kwa hiyo usiku huo sasa unamtafuta nani? Unamgongea nani? Nani akukopeshe ili uweze kupata fedha? Kwa hiyo hakikisha kuna kamahali, kama ni benki au kama ni ndani au kama ni kwenye simu, lakini hakikisha iwepo ili iweze kukusaidia wakati wa changamoto zako.
Safi sana.
Mm.
Na kwa wale wanaokaa mbali sasa, wanakaa mbali mbali, wako huku, huyu yuko huku, huyu yuko huku.
Mm. Mm.
Kumbuka wewe kusafirishwa kuelekea sehemu nyingine pia ni fursa.
Mm. Mm.
Inawezekana kule Mtwara alikoenda huyo rafiki yako amegundua bwana, hapo kuna mipango ya masuala ya korosho na kadhalika.
Mm. Ndio.
Unaona, tunaweza tukanunua tukaweka kwenye ghala vizuri kabisa tukahifadhi tu, sio lazima kulima kila kitu.
Eh.
Lakini ile pesa ambayo unayo kazini kwako, ule mkopo, wewe ungeifanyia nini? Chukua ile mkopo wako pale, wewe unapata mshahara milioni 3 ambao unachukua mara 6 mkopo wako.
Mm.
Sawa? Sasa chukua hiyo milioni 3 times 6 is 18 million, unaongeza na savings hapa na pale, unashangaa wewe una milioni 20 kwa ajili ya kufanya nini?
Mm.
Kuingiza na kuhifadhi.
Kuhifadhi kitu ambacho ungekuwa da usingejua kama Mtwara kuna fursa.
Asante.
Ehe.
Unaona, unatolea ushamba. Unaona, sasa usione kama mtu ameenda mbali basi ndio imetoka.
Mm.
Sometimes kuna faida mule ndani, au sio jamani?
Mm. Ndio.
Asante. Hii ndio Dunduliza asubuhi ya leo. Chukua hizo dondoo kabisa, usione sehemu ni changamoto tu, fikiria hata kwa njia Chanya kwamba unaweza ukafaidika hivi hivi kiutani, ukashangaa baadaye wote mnahamia Mtwara. Asante sana PBZ Bank, benki ya watu, chaguo la watu. Hongereni sana kwa kusaini bonge la mkataba, lakini pia asante Pepsi, thirsty for more. Good morning.